بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. Ametaja mwandishi wa kitabu hiki رسالة الحجاب الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمة الله عليه katika mukaddima wake khutbatul haja. ثم قال رحمه الله تعالى: أما بعد، أما بعد ya mukaddima huo، فلقد بعث الله تعالى محمدا صلى الله عليه وآله وسلم. وحقيقة Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam bilhuda wa dinil haqq. Amemtuma kwa huda, kwa maana amempa alhuda ndiyo atuletee sisi, wa dinil haqi, na amemtuma na dini ya haq. Walhuda kama anavyosema ahlul ilm, alilmu an-nafi'. Alhuda bimaana alilmu an-nafi', kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Rasul alayhi salatu wassalam bililmi an-nafi' wa dini al-haqqi al-amalu as-salih, na dini ya haki kwa maana ya al-amalu salih, matendo mema. Ametumwa nayo hayo Rasul alayhi salatu wassalam kuja kwa viumbe. Lengo la kutumwa hayo liyukhrija an-nasa, ili mtume huyo salawatullahi wasalamuhu alayhi awatoe watu minadh-dhulumat, kutoka kwenye viza, dhulma, dhulmatul kufri, dhulmatul shirki, dhulmatul maasi, kutoka kwenye kiza cha kufru akawatoe huko, kutoka kwenye kiza cha nifaq awatoe huko, maasiya na bid'a, ila nur, awabebe awapeleke katika nur, nurul iman, nurul islam, nurul ilmi, nurut tauhid. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Rasul alayhi salatu wassalam. Anawatoa watu katika kiza, anawapeleka katika nuru biidhni rabbihim. Anayafanya hayo Rasul alayhi salatu wassalam kwa idhini ya Mola wao hao watu, ila siratil azizi alhamid, kuelekea kwenye njia ya al-aziz, njia ya al-hamid, mwenye izza, mwenye himdi, Allah tabaraka wa taala. Ba'athahu Allah, amemtuma Allah mtume huyo salawatullahi wasalamuhu alayhi litahqiqi ibadati Allah ta'ala, wa dhalika bitamami dhulli wal khudu'i lahu tabaraka wa ta'ala. Lengo la kufanya hayo Kutimiza udhalili wa waja kwa Mola wao na unyenyekevu wa waja kwa Mola wao tabaraka wa taala. Wanapoamrishwa ibada, ibada ile waitekeleze kwa kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa kuchukia. Waoneshe kwamba hum fuqara'u inda rabbihim, wao ni wahitaji mbele ya Mola wao. Watayathibitisha hayo ya kumwabudu Allah bitamami dhulli wal khudu' lahu tabaraka wa ta'ala bimtithali awamirihi wajtinabi nawahi, kwa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kujiweka mbali na kujiepusha na makatazo yake yeye Allah tabaraka wa ta'ala. Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi ndiyo taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anavyosema ahlul ilmi, maana ya at-taqwa imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Idhan tahqiqu al-ibada tahqiqu at-taqwa, kuthibitisha ibada ndiyo kuthibitisha uchamungu, na kuthibitisha uchamungu ndiyo lengo kuu la sisi kuamrishwa ibada. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ibada zenu ziwafikishe katika takwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atatimiza mja kutekeleza amri za Allah na kujiepusha na makatazo yake, wa taqdimi dhalik, na kwa kulitanguliza hilo, ala hawa nafsi wa shahawatiha, juu ya matamanio ya nafsi yake na utashi wa nafsi yake. Kuna mambo nafsi inataka lakini Allah amekataza, yeye ataacha lillahi ta'ala. Na kuna mambo Allah amemuamrisha, nafsi haitaki, atatekeleza amri ya Allah akitanguliza hilo juu ya mtakwa ya nafsi yake. Waba'athahu Allah, na amemtuma Allah subhanahu wa ta'ala mtume huyo, mutammiman limakarimil akhlaqi, hali ya mwenye kutimiza zile tabia njema, ajewafundisha watu makarimul akhlaqi wa mahasinuha, zipi tabia njema za kushukuriwa. Da'iyan ilaiha, mtume huyo ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwaita watu kunako tabia njema, bikulli wasila, kwa kila njia, biaf'alihi wa aqwalihi wa taqrarihi wa wasfihi, akiwabainishia, yurshid wa yubayyin wa yuallim ar-rasul alayhi salatu wassalam. Ametumwa na Allah kuyafanya hayo. Wahadiman limasawi al-akhlaq, na ametumwa na Allah hali ya kuja kuvunja na kuharibu tabia mbaya na mbovu ambazo hizo sheria imezisema vibaya. Muhadhiran anha, hali ya kuzitahadharisha, bikulli wasila, kwa kila njia. Rasul alayhi salatu wassalam ametumwa na Allah kuja kuifanya kazi hiyo. Fajaat shari'atuhu, imekuja sharia yake sallallahu alayhi wasallam, mtume huyu sallallahu alayhi wasallam, kamilatan, hali ya kuwa ni kamili, min jami'i alwujuh, kwa namna zote. Ukiangalia sheria hii ni shamil am, imeenea katika kila sehemu, imekusanya kila kitu, kuanzia kwenye itikadi. Sheria hii imekuja imeeleza itikadi ipi ni ya sawa. Katika ibadat, sheria hii ikaja kaeleza ibada zipi ni za sawa. Kadhalika katika as-suluk wal muamala wal akhlaq, mienendo, tabia Zote zimefundishwa. Wad'wa, na da'wa, sheria hii pia imeifundisha. La tahtaju ila makhluqin, sheria hiyo haihitaji kiumbe, fi takmiliha, kwenye kuikamilisha, au tandhimiha, au kuiwekea nidhamu na kuipangilia. Fa innaha min ladun hakimin khabirin, sheria hiyo yatoka kwa yule hakim khabir, mwenye hikma, mwenye habari, alimin, mjuzi mno, bima, kwa yale ambayo yuslihu, yanawatengenezea ibada waja wake, rahimin bihim, Mola huyo ni mwenye huruma kwa waja wake. Ndio sheria ilipotoka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, wa inna min makarimi al-akhlaq, na hakika miongoni mwa makarimul akhlaq, kwamba hizi ni tabia njema miongoni mwazo, allati bu'itha biha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ambazo ametumwa nazo Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dhalika alkhuluqul karim, hiyo tabia njema, khuluqul haya, ni tabia ya kuwa na haya. Miongoni mwa tabia njema ni mtu kuwa na haya, hali ya kujichunga nafsi yake kutokana na yale ambayo yataharibu murua, utu wake. Khuluqul haya min a'dhami makarimi al-akhlaq, kuwa na haya ni miongoni mwa tabia kuu njema. Alladhi, haya ambayo tabia hii ja'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ameijalia na kuiweka Mtume sallallahu alayhi wasallam, min al-iman, ni katika iman, yani min alamati imani almar'i alhaya, miongoni mwa alama za imani ya mtu kwamba huyu ni mu'min ni kule kujipamba na tabia ya haya. Wa shu'batan min shu'abi, na ameijalia hiyo katika sehemu ya tawi miongoni mwa matawi ya imani. Haya ni tawi miongoni mwa matawi 60 au 70 na kitu ya iman ni haya. Wala yunkiru ahadun, wala hapingi yoyote mwenye akili, hapingi yoyote, anna min alhayai alma'muri bihi shar'a wa urfa, kwamba miongoni mwa haya iliyoamrishwa na sharia kadhalika na urfu. Urfu siyo sharia, urfu ni hali ya tamaduni na mazoea ya watu katika jamii fulani, lakini muda mwingine urfu huhukumiwa katika sharia. Si mnafahamu kwamba tumepewa ruhusa sisi ya kupunguza swala tunapokuwa safarini, au sio? Je, kiwango cha safari kilichoruhusiwa na sheria ni kipi? Kuna ikhtilafu za wanawachuoni, kila mmoja ameangalia masafa yake, lakini kauli ambayo wanawachuoni wengi wamekwenda nayo itaangaliwa nini? Urfu, tamaduni ya watu, kwamba hiyo ni safari, itahesabiwa katika sheria, hiyo ni safari. Kwa hiyo urfu ina makan au ina makana katika sheria ahyana. Tamaduni za watu, desturi za watu, mila, silka, mienendo ya watu, ukiangalia tu hakuna anayepinga yoyote kwamba haya iliyoamrishwa na sheria, ihtisham almar'a, ni heshima ya mwanamke. Kujiheshimu ni katika haya. Mwanamke anayejiheshimu, jamii ya watu inamtazama kama ni mwanamke mwenye haya, na mwanamke asiyejiheshimu, ukiachia mbali sheria, jamii ya watu inamtazama yule mwanamke hana heshima.
Nanielewa? Ihtisham almar'a, kule kujiheshimu mwanamke, wa takhalluqaha, na kujipamba, bil akhlaq, kwa tabia, allati, ambazo, tubiduha, zitamweka mbali tabia hizo, an mawaqi'il fitan, katika sehemu za fitna. Mwanamke ambaye ana heshima, amejipamba kwa tabia za kumweka mbali na fitna, tunasema mwanamke huyo ana haya. Tukimkuta mwanamke yupo katikati ya kundi la wanaume, tunasema huyu hana haya wala hana heshima. Lakini tukimkuta mwanamke anajitenga na mchanganyiko wa wanaume, tunasema yule kwa kujitenga kwake ana haya, ana heshima, ana tabia nzuri. Wa mawadhi'i array, na sehemu zenye kutatiza. Sehemu ile inatatizisha, hakai mwanamke sehemu hiyo ambaye anajifahamu na kujielewa. Wa inna mimma la shakka fihi, na hakika miongoni mwa ambayo hakuna shaka ndani yake, anna ihtijabaha bitaghtiyati wajhiha, ya kwamba ihtijabaha, kuvaa hijabu mwanamke, kujitanda na kujistiri, bitaghtiyati wajhiha, kwa kuufunika uso wake, bitaghtiyati wajhiha, kwa kufunika uso wake, wa mawadhi'il fitna, na kufunika sehemu za fitna, minha, kutoka kwake mwanamke. Mwanamke ana sehemu za fitna, akafunika uso, akafunika na sehemu za fitna. La huwa min akbar ihtishami, ni katika heshima za juu na kubwa, tafaluhu, atakazofanya mwanamke, watatahalla bihi, na akajipamba kwa jambo hilo, lima fihi min sauniha wa ibadiha anil fitna, kutokana na kujikinga, kukingika kwake na kukaa mbali kwake kutokana na fitna. Haya hakuna shaka wala hakuna anayekataa hilo. Mwanamke mwenye haya ndo heshima hiyo. Kadhalika anayejistiri kwa hijabu anajiheshimu, ana haya. Kadhalika anayefunika uso wake, usimkere yule, anajiheshimu. Hayo hata wahuni wa maskani wanaokaa, anapopita mwanamke amevaa hijabu yake, amefunika uso wake, akatoka mmoja aliyefurutu ada akitaka kumvunjia heshima, wao kwa wao hukatazana, kuambiwa acha, yule tayari amejiheshimu. Hawa hawafahamu sheria wala si watu wa murua, ni wahuni tu, lakini wanakatazana wao kwa wao kwamba yule vile alivyovaa anajiheshimu, usimuudhi. Kuonesha kwamba urfu, tamaduni ya watu, silka, mienendo inaonesha wazi kwamba wanamhukumu mwanamke aliyejistiri kwamba anajiheshimu na ana haya. Wa aksuhu aksuhu, na kinyume chake ni kinyume chake, kwamba aliyekuwa kinyume na utaratibu huo watamvunjia heshima, kwa kuwa tayari mwenyewe ameshaivunja heshima yake yeye mwenyewe kwa mikono yake. Thumma qala almuallifu rahimahullahu ta'ala, walaqad kana an-nasu fi hadhihi albilad almubarakah, na kwa hakika walikuwa watu katika miji hii iliyobarikiwa. Kitabu hichi kimeandikwa na Sheikh al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Anapozungumzia mji, anazungumzia mji wake ambao ni Mamlakatul Arabia As-Saudiya, kwamba miji hiyo takatifu walikuwa watu katika miji hii al-mubaraka, iliyobarikiwa, biladi al-wahi, mji wa wahi, warisala walhaya, mji wa risala wa utume, mji wa haya, walhishma, na mji wa heshima. Kanu ala tariqi listiqama, walikuwa watu wote wapo katika njia iliyonyooka sawa sawa na kuthibiti.
Walikuwa katika istiqama wanawake wakati huo. Fi dhalik, katika hilo la heshima la haya, walijistiri wanawake vyema. Fakana nisa, walikuwa wanawake yakhrujna mutahajjibatun, wakitoka majumbani mwao hali ya kuwa wamejistiri, mutajallibat, wamevaa jilbabu zao, bil abaa, kwa kutumia abaya zao, mabaibui yao wameyavaa, au nahwiha, au vivazi mfano wake hivyo. Baidatun an mukhalitati ar-rijali al-ajanib, wapo mbali mno na kuchanganyika na wanaume wa kando. Wanaona haya, hawakai mpaka ukienda baadhi ya maeneo katika nchi za Kiarabu pameandikwa sasa hapa haparuhusiwi kukaa jinsia mbili tofauti katika zile majalis, katika hadaiq pameandikwa hasa mamnu'ul julus aljinsain wa hakadha, imeandikwa kuonesha kwamba ni mji ambao una heshima kuanzia watu wake mpaka hukuma serikali. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wanawake wenyewe wamejikataza na kujigombeza nafsi zao, baidat, wamekaa mbali, an mukhalatati rijali alajanib, kutokana na kuchanganyika na wanaume wa kando. Alajanib ni wanaume ambao mwanamke atafaa kuolewa na mwanamume huyo, sio maharim ambaye hafai kumuoa, ndo alajanib. Wala tazalu alhal, na haikuacha kubakia hali katika hali hiyo, kadhalik kwenye hali hiyo haijaacha kubakia hali katika hali hiyo hiyo, fi kathiri min buldani almamlaka, katika miji mingi ya mamlaka, walillahi alhamd. Kwa kuna baadhi ya maeneo imebakia hali hivyo hivyo, lakini kuna baadhi ya maeneo tayari imeshaingiliwa na fitna. Lakini lamma hasala ma hasal, lakini zama ilipotokezea yale yaliyotokezea, yepi? Min alkalami, mazungumzo ya watu, haula alhijabi, kuhusu hijab. Yakaja mazungumzo ya watu waliotoka nje ya miji ya Kiislamu, wakaanza kuzungumza, wanawake wananyimwa haki zao, wanavishwa maguo joto mazito, wanawake mithili ya kufanywa watumwa. Haya maneno yakaanza kuenea, na tuna fitina zetu za internet hizi, kadhalika alqanawatu alfadaiya, mambo ya channel, madishi, ma TV, yakaanza kupenya maneno haya kutoka huko yalipotoka, yakapenya katika masikio ya wanawake wa Kiislamu. Yameanza huko. Min alkalami hawla alhijab wa ru'yati man la yaf'alunahu, na kutokana na yale wanayoyaona wale ambao hawalifanyi hilo, wala yarawna ba'sa, na wale ambao hawaoni ubaya, bisufuri. As-sufur ni kashifatul wajh, masafira imra'atun kashifatul wajh, ni mwanamke aliyekaa uso wazi. Kwa wanaona kwamba hakuna ubaya mwanamke kukaa uso wazi, wakaanza kuyasema maneno kwamba jambo hili la watesa wanawake, tokea wanawake hawalikubali hili jambo, wabakia na heshima zao, likaanza kuwapenya katika nyoyo zao kwa maneno ya watu, sio aya, si hadithi, maneno ya watu. Sara inda baadhi nnas, ikawa mbele ya baadhi ya watu shak, pakaanza kuingia shakku sasa fil hijab, katika hijab. Mwanzo alifahamu ni wajib na sharia. Maneno haya yalipozungumzwa naye akakithirishwa naye akarejelewa rejelewa, pakaanza kuingia shaka kwa wanawake wa Kiislamu na wanaume wa Kiislamu. Shakka fi alhijabi wa taghtiyati alwajhi, katika jambo la hijab na kufunika uso, wakaanza kujiuliza watu, Hal huwa wajib? Je, kufunika uso na kuvaa hijabu ni wajibu au mustahabu, au ni jambo li mustahab, ni sunna, au shay'un yatba'u al'adat, au ni jambo ambalo lafuata ada za watu wa taqalid, kwamba Waarabu wanavaa wakaiga, si ndivyo wanavyosema baadhi ya watu, mpaka kanzu, yani kanzu pia unaambiwa ni vazi la Waarabu, sio vazi la Uislamu. Na nakuja mtu anasema haswa kwamba walikuwa wanavaa Waarabu kanzu nyeupe, kisha anatuletea hoja za kishetani kwamba unajua kanzu nyeupe na kule Arabuni jangwa, jua kali linafanya reflection kadha kadha, atuletea uongo katika haya. Haya maneno yakaanza kupenya, ikaanza kutiwa shaka. Je, hii ni ada ya Waarabu kuvaa mashungi na niqabu na gloves na soksi, au ni mustahab, anayetaka anavaa, asiyetaka anaacha, au ni wajib? Shak. Wala yuhkamu alayhi biwujub, wakati ya shak, wala halihukumiwi hilo kwa wajibu, wala istihbab, wala istihbab fi haddi dhatihi, katika hadi ya dhati yake jambo hili, je, la hukumiwa wajibu au istihbab, au halihukumiwi wajibu, halihukumiwi istihbab, ni adat za watu, ni mubaha. Shaka ikaanza kuingia. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, waliizalati hadha shakki, na kwa ajili ya kuiondosha shaka hii, wajalai haqiqati al-amri, kwa ajili ya kuondoka shaka hii na kukaa wazi uhakika wa jambo, ahbabtu, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, nilipenda mimi an aktuba, kuandika, ma tayassara, kile kitakachowepesika, libayani hukmihi, kwa kubainisha hukumu yake, hukumu ya hijab, hukumu ya kufunika uso mwanamke. Je, ni wajib? Je, mustahabu? Je, ni adat? Je, ni taqalid? Je, ni hukumu gani yapewa jambo la kufunika uso na kuvaa hijab? Nikaandika, nikapenda niandike ma tayassar, kitakachowepesika, libayani hukmihi, rajian min Allah ta'ala, hali ya kutaraji kutoka kwa Allah, an yattadhiha bihi alhaqa, kuweka wazi Allah kwa kutumia nitakachokiandika haki, wa an yaj'alana min alhudati almuhtadin, na tujalie sisi miongoni mwa waongofu walioongoka, alladhina ra'aw alhaqa haqqan, ambao wameiona haki ni haki kweli, wattaba'u, na wakaifuata haki hiyo, wara'aw albatila batilan, na waliona batili kuwa ni batili, fajtanabuhu, wakajiepusha nayo. Fa aqulu wabillahi tawfiq, nasema kwa Allah ndiyo kuna tawfiq. Katika nini nitakayoeleza mtu kuyakubali ni taufiki ya Allah, na kuyakataa ni khudhlani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayemtakia Allah tawfiq ataelewa, ambaye Allah hakumtakia tawfiq hataelewa. Kutoka hapa napenda kusema kwamba kila mmoja yule ambaye anaonelea kwamba hijabu hukumu hii afungue moyo wake, la siyama dada zetu na mama zetu, kwa sababu kuna wengine huvaa kwa sababu mume kasema. Sasa usikubali hilo, kubali kwamba kuvaa hijabu ni sheria au si sheria. Sikiliza, tega sikio lako mwanzoni mwa risala mpaka mwishoni mwa risala, maneno ya mwanawachuoni wetu huyu, na muombe Allah tawfiq akuoneshe haki iwe haki kweli. Akaanza kusema Shekhe rahimahullahu ta'ala, hiyo neno la mwanzo limekosewa, limetiwa hamza, isomeke i'lam. I'lam ayuha almuslim, tambua ewe Muislam, anna ihtijaba almar'ati, kwamba kujistiri mwanamke kwa hijabu ya kisheria, anir rijali alajanibi, kutokana na wanaume wa kando ambao wana uwezo na wana haki na wanafaa kumuoa mwanamke huyo, Wa taghtiyata wajhiha, na kwamba kufunika uso wake, amrun wajibun, ni jambo la lazima. Alipotaja juu hal huwa wajib au mustahab au shay'un yatba'u al-'adat wat-taqalid, hayo ni maneno ya watu ambayo shaka zao zipo. Sheikh Allah amrehemu akatuondoshea shaka kwanza kwa kauli ya kukata, i'lam ayuha almuslim, tambua ewe muislam, anna ihtijab almar'ati 'an ar-rijali al-ajanibi, kwamba kujistiri na kuvaa hijabu ya kisheria mwanamke kutokana na wanaume wa kando, wa taghtiyata wajhiha, na kwamba kuufunika uso wake mwanamke, amrun wajibun, ni jambo la lazima. La taskutu dhimmatu, hapadondoki dhimma yake, kwamba lazima hili litekelezwe. Lisipotekelezwa dhimma ipo shingoni mwa aliyeamrishwa kuitekeleza dhimma hiyo. Kiambiwa ni wajib, ma la taskutu dhimmatu, kile ambacho haidondoki dhimma yake, ila al-ada, mpaka itekelezwe. Ikitekelezwa itadondoka dhimma. Kwa amri ya kujistiri na kufunika uso ni wajib ala almar'ati almuslima, ni lazima kwa mwanamke wa Kiislamu. Ikiwa ni wajib, dhimma hii haimuondokei shingoni mwake mpaka ajistiri na aivae hijabu. Asipoivaa hijabu, dhimma hii itakwenda kumtafuna yaum alqiyama. Imekuja wajibu huo wapi? Nani kasema ni wajibu kufunika uso na kuvaa hijabu mwanamke? Dalla ala wujubihi kitabu rabbiki, naika khitabu ya mwanamke kwa sababu ndiyo mlengwa mkuu. Dalla ala wujubihi, limejulishwa hilo juu ya wajibu wa hijabu na kujifunika uso. Kitabu rabbiki taala, kitabu cha Mola wako aliyetukuka, yani Qur'ani al-Karim ndio imekuambia kwamba lazima uvae hijabu na ujifunike uso wako. Wa sunnatu nabiyiki, na sunna ya nabii wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhi, mtume ambaye tumemtaja bi'tha yake, na wewe wadai kwamba unampenda na upo tayari roho yako itoke kwa ajili yake. Huyo mtume huyo salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika mwenendo wake na hadithi zake amekuwajibishia hilo Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wal i'tibari sahih, na mazingatio sahihi, wal qiyas al muttaridi, na qiyasi cha sawa. Kiangalia kwenye qiyas, kiangalia i'tibar, kiangalia Qur'ani, kiangalia sunna, zote zinaonesha juu ya wajibu wa mwanamke kuvaa hijabu ya kisheria, kadhalika kufunika uso wake. Hilo liliweke na kufahamika kwa watu wote. Kwa kuanza, ameanza kutaja dalili kutoka kwenye Qur'ani al-Karim mwandishi wa kitabu hichi rahimahullahu ta'ala. Famin adillati al-Qur'an, na miongoni mwa dalili za Qur'an ambazo zajulisha juu ya wajibu wa mwanamke kuvaa hijabu na kufunika uso wake mbele za wanaume al-ajanib wa kando. Ad-dalilu al-awwal, dalili ya kwanza, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala, wa qul, nasema, ayuha rasul, ewe mtume sallallahu alayhi wasallam, sema kuwaambia nani? Lilmu'minat, waambie wanawake wa kiumini. Kila ambaye mwanamke anaitakidi kwamba yeye ni mu'mina, na nikisema mu'mina lipo wazi, ambaye anaamini arkanul imani sita, Anayeamini nguzo za imani sita, mwanamke huyo ndo ambaye tunamzungumzia hapa. Ambaye haamini hizo hazungumzwi hapa. Wa qul lilmu'minat, waambie wanawake walio waumini, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao chini, wazuie macho yao kwa kuangalia chini, wasiangalie yasiyo ya halali kwao wao. Jambo la kwanza kwa wao hilo waambie, wasiangalie ya haramu. Yakfufna absarahunna anin nadhri ila ma la yahillu lahunna, wazuie macho yao kutokana na kuangalia kile ambacho si halali kwao kukiangalia, kuangalia chini. Jambo la kwanza hilo. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Jambo la pili waambie hao wahifadhi tupu zao, wazihifadhi kwa maana ya kuzistiri, wazihifadhi kwa maana ya kuto kutumia katika lile lililokatazwa, wasende wakazini hao. Wayahfadhna furujahunna an kulli ma naha Allahu ta'ala anhu, wajiepushe na kile ambalo Allah amelikataza. Wala yubidina zinatahunna, wala wasidhihirishe pambo lao, wala wasidhihirishe pambo lao, illa isipokuwa ma dhahara minha, lililodhihiri katika hayo mapambo yao, lililodhihiri hilo litakaa wazi. Wala yubidina zinatahunna, wala wasidhihirishe wao wanawake pambo lao, illa ma dhahara minha, isipokuwa lililodhihiri katika pambo. Waliyadribna bikhumurihinna, na wadondoshe mashungi yao, ala juyubihinna, juu ya vifua vyao. Wala yubidina zinatahunna, akarejea tena Allah maneno haya, wala yubidina zinatahunna, wala wasidhihirishe waambie pambo lao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao. Wasidhihirishe pambo lao isipokuwa kwa waume zao, waume zao waliowaoa kisheria, hao wanafaa kudhihirisha kwao pambo lao. Ameanza huyo mume, ambaye mume huyo wanasema ahlul ilmi anaona zinatal khafiyya, mpaka pambo lililofichikana la mwanamke mume anaruhusa ya kuona. Wala yubidina mawadhi' zinatahunna alkhafiyya illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao, mpaka pambo lililofichikana wao waume wanaliona. Au abaihinna, au baba zao, baba zao wataona kutoka kwa binti zao a'dha alwudu, viungo vya udhu, sio zinatun khafiyya. Wataona viungo vya udhu, ruhusa baba kuona kwa binti yake aliyekuwa tayari binti huyo ameshavuka miaka 7, sababu mwanamme haruhusiwi kumuona binti yake wala kumuosha akishapetuka miaka 7. Chini ya miaka 7 anaruhusa kumuosha binti yake, hata kama akifa aruhusiwa kumuosha, lakini miaka 7 ikimaliza haruhusiwi hata kama akifa kumuosha binti yake, sababu tayari viungo vimeshaanza kukua, si halali kwake kuona isipokuwa a'dha'ul wudu, viungo vya udhu. Baba zao wanaweza kuwaona binti zao viungo vya udhu, au abai buulatihinna, au baba zao waume zao, wakwe zao. Wakwe zao wanaweza kuona a'dha'ul wudu, au abnaihinna, au watoto wao wa kiume wanaweza kuwaona wazazi wao viungo vya udhu, au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao. Yani mwanamke kaolewa, Akamkuta mume ana watoto tayari wa kiume. Watoto hawa wa kiume, huyu ni mke wa baba yao, wanaweza kumuona sehemu ambazo zimeainishwa katika maelezo hayo tuliyotoa. Au ikhwanihinna, au kaka zao, ndugu zao wa kiume, au bani akhawatihinna, au bani ikhwanihinna, au watoto wa kaka zao, ndugu zao, au bani akhawatihinna, au watoto wa kiume wa dada zao, au nisaihinna, au wanawake wenzao. Na hili pia katika makosa wanawake wanafanya, kuvaa nguo mbele ya mwanamke mwenziwe, akajifungua sehemu zote isipokuwa katika tupu mbili tu, lakini sehemu zote yuko huru kwa mwanamke mwenziwe, kifua chake kiwazi, tumbo lake liwazi, mgongo uwazi, haifai isipokuwa a'dha'ul wudu, viungo vya udhu ndio aone, zilizobakia zote ni haki ya mume pekee ndo anayeona. Au ma malakat aymanuhunna, au wale waliomilikiwa na mikono yao ya kuume, watumwa wao. Au tabi'ina, au wale wanaowafuata, ghairi ulil irbati minar rijal, si katika wale wenye matamanio katika wanaume. Hapa kuna maelezo nasema ahlul ilmi, miongoni mwao wanakusudiwa hapa ni wale ambao dhaifa aqlu, zimekuwa dhaifu akili zao, akili zao hazipo sawa. Hawa walikuwa wafuata wanawake kwa ajili ya chakula na kinywaji tu basi, hawana matamanio, hata hawatamani wanawake. Au tifli alladhina lam yadhharu ala awrati nisa, au wana watoto si watoto wao, si watoto wao wala sio maharimu zao, lakini watoto wadogo ambao hapajadhihiri kwao tupu za wanawake. Wala yadribna biarjulihinna, wala wasipige chini miguu yao kwa kitembea, liyulama, ili pakajulikanwa, ma yukhfina, kile walichoficha, min zinatihinna, katika mapambo yao, vikuku vyao wanavyovaa miguuni. Wakitembea watembee vizuri, ili vikuku visilie hivi, vitawatia iftitan wanaume shababi. Watubu ila Allahi jamia, rejeeni kwa Allah nyote, ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, enyi waumini ili mufaulu. Aya hii ndio ya kwanza inayoonyesha wajibu wa hijabu. Imeonyesha wapi? Aya hii imeonyesha wapi wajibu wa hijabu? Qala rahimahullahu ta'ala, wa bayanu dalalati hadhihi al-aya, na ubainifu wa dalili wa aya hii, ala wujubi alhijabi ala almar'a, juu ya wajibu wa hijabu juu ya mwanamke, anir rijali alajanib, kutokana na wanaume wa kando. Wujuhun, kuna namna nyingi ya kubainisha katika aya hii, kuna namna nyingi ya kubainisha. Namna ya kwanza, anna Allah ta'ala, kwamba Allah ta'ala katika aya hii amara almu'minati, amewaamrisha wanawake, bihifdhi furujihinna, kuzihifadhi na kuzistiri tupu zao. Ukiangalia aya, wayahfadhna furujahunna, amewaamrisha kuhifadhi tupu zao. Wal amru bihifdhi alfarji, na amri ya kuhifadhi farj. Amrun bihi imeandikwa rubama, kimsaiwe bima yakunu wasila, baadhi ya nuskha. Amrun bihi ni amri katika hilo, bima yakunu wasilatu ilayhi, kwa kile kitakachokuwa njia ya kufikia kwenye tupu. Kumeamrishwa kuhifadhi tupu. Bila shaka kwenye kuamrishwa kuhifadhi tupu pia kutakuwa kumeamrishwa kuhifadhi jambo ambalo litapelekea kwenye kukaa wazi hii tupu. Watakiwa mwanamke ahifadhi tupu yake. Kadhalika ameamrishwa atafute namna za lazima za kutokufikiwa kukaa wazi hii tupu yake. Wala yartabu aqilun, wala hawezi kupata tatiziko, babaiko, Fadhaiko, gagaziko yule mwenye akili, anna min wasailihi, kwamba miongoni mwa njia za kujihifadhi mwanamke utupu wake, taghtiyat alwajhi, ni kufunika uso wake. Kwa maana kwamba jambo la kuziniwa, Allah tuhifadhi, jambo la kuziniwa mwanamke utupu wake haufikiwi tu, bali kuna njia mpaka kufikiwa. Sio, mnanifahamu? Hawezi tu mwanamume akaenda akamwingilia mwanamke isipokuwa kuna njia alizipita, wa ila utakuwa ni ubakaji. Sawa? Lakini akaamua yeye asihifadhi tupu yake mwanamke kwa kuitia katika zinaa. Kuna mambo yalipita ndipo mpaka zina ikafikiwa. Haiwezekani mwanamke na mwanamme kwa mara ya kwanza wanakutana kisha hapo hapo bila chochote wakafanya zina. Haliwezekani. Kwanza kuna kalam, kuna kadha, kuna maratibu, sio? Na tadarruj, sio? Sallallahu alaihi wasallam. Kwa miongoni mwa mambo ambayo tafikia hilo ni taghtiyat alwajhi, ni kufunika uso. Kwa nini? Lianna kashfahu, kwa sababu kuweka wazi uso sababun linadhri ilaiha, ndo sababu ya kuangaliwa. Kiweka uso wazi mtu ataangalia. Kuangalia barabarani tu watu wenye usafiri maringi mawili, anapomwona mwanamke kwa nyuma ambaye hajavaa hijab, akimwangalia kwa nyuma, akishampita lazima atageuza, wingi wao atageuza kichwa aangalie ule mgongo niliyouona na sura zaendana vipi. Kama hajamwangalia moja kwa moja ataweka side mirror sawa ili amuone yupoje. Kwa kuangalia, kuweka uso wazi ndio sababu ya mtu kuangaliwa. Wataammul mahasiniha, na ndiyo sababu wataammuli mahasiniha, ya kumzingatia, yani mwanamume kumzingatia ule uzuri wa mwanamke. Wataladhudhi bidhalik, na akapata taladhudh, ladha, kwamba naam, hadhihi makhluqa majbula, huyu ameumbwa, sura imeumbwa. Akishamwangalia akataladhadh naye, wabitali kitakachofuatia ila alwusuli, kumfikia, wal ittisal, na kuwasiliana naye. Wakimwangalia kwanza sura, atamfikia, ataanzisha mazungumzo, imma pale pale au atachukua namba ya simu kwa mambo ya kisasa. Wala hazungumzi, anampa na simu yake, andika namba yako ya simu. Ya nini? Andika kwanza. Kwa nini? Kaona sura. Alipoona sura ikampendeza, akalifikia hilo. Wa fil hadith, na katika hadithi imekuja anasema Rasul alayhi salatu wassalam, al-ainani tazniyani, macho mawili yanazini, wazinahuma an-nadhru, na kuzini kwake ni kuangalia. Katika hadithi ambayo anasimulia al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, kullu ibn Adam asaba min az-zina la mahala, kila mtoto wa Adam anaisibu zina, hakuna namna. Fal'ainu zinaha an-nadhar, jicho zina yake ni kuangalia. Walyadu zinaha al-lamsu, mkono ni kugusa. Wan-nafsu tahwa wa tuhaddith, nafs inatamani na kujihadithia. Wayusaddiqu dhalika au yukadhibuhu alfarj, la sadikishwa hilo la zina kwamba zina itatimia kamil au haitotimia alfarj, ima farj itajizuia au itaingia, lakini jambo la kwanza ameona. Ila an qala wal farj yusaddiqu dhalika au yukadhibuhu, farj utupu utasadikisha zina au utaikadhibisha zina. Fa idha kana taghtiyatu alwajhi, itakapokuwa kufunika uso, min wasaili hifdhi alfarji, ni katika njia za kuhifadhi tupu, kana ma'muran bihi, itakuwa jambo hilo limeamrishwa na sheria. Litakuwa jambo hilo limeamrishwa na sheria pia.
Kufunika uso. Kwa nini? Tumesema wasail, anaona kwanza, akishaona atamfikia, akishamfikia atawasiliana, akishawasiliana atazini naye. Hili la mwisho la zinaa, lau kama la mwanzo lingezuiwa la kutokuona, hili la mwisho lisingelitokea. Sababu ya kutokezea hili la mwisho limetokana na lile la mwanzo kupatikana. Mnanielewa? Kwa hii ni silsila, an-nadhru ila al-wusul ila ittisal ila zina. Likizuiwa an-nadhru, asione mpaka wana kitambaa cha niqab hakuona, zina haitafikiwa. Lakini ikianza kwanza an-nadhru ila al-wusul ila ittisal ila zina, wal iyadhu billah. Kwa hiyo jambo la kuhifadhi tupu ni amri, kadhalika kuhifadhi uso wake mtu wa mwanamke ni wajib, kana ma'muran bih, lianna alwasaila, kwa sababu njia za kufikia kwenye kitu fulani, laha ahkamul maqasid, njia hizo zina hukumu sawa na maqasid. Mfano, kuuza mapapai halali haram? Halali katika sheria. Nani anakataa kwamba kuuza mapapai halali? Hamna. Lakini mapapai haya anakuja mtu anakuambia niuzie nikatengenezee pombe. Biashara hii halali haram? Haram. Lakini asili ya papai halali. Wasail wa kufikia pombe ni wewe kumuuzia. Kwa hiyo pombe haram ndo maqasid, na wasail hii bai'u hii iliyofikia mpaka kule nayo ni haramu. Uzini ni haramu. Wasail wa zina ulianzia katika an-nadhru, kwa kumwangalia mwanamke nako ni haramu. Mnielewa? Kuhifadhi mwanamke tupu yake ndiyo wajib, na kuhifadhi uso wake ambao ndiyo njia ya kufikia katika zina ni wajib. Hii ni wajhu wa kwanza wa dalili katika aya hii ya Suratul Nur. Wajhu wa pili, qauluhu ta'ala, kauli yake ta'ala katika aya hiyo hiyo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na washushe wanawake mashungi yao juu ya vifua vyao. Anasema fa innal khimara ma takhammara bihi almar'atu ra'saha wa tughattihi bihi kalghadqa. Khimar, shungi, ni kile ambacho hujifunika mwanamke kichwa chake na akafunika kwa kitu hicho kichwa chake, kalghadqa. Alghadqa asili yake neno ghadqa ni sehemu iliyokuwa pana ya wazi au sehemu ya fukwe. Kwa hiyo hukaa mfano wa jiguo lililokuwa pana lilofunika, jiguo pana lililofunika, hujifunika mwanamke uso wake. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, kaamrishwa mwanamke ashushe shungi lake. Fa idha kanat ma'muratan, ikiwa huyo mwanamke ni mwenye kuamrishwa, bi an tadriba bil khimar ala jaybiha, kushusha shungi lake juu ya kifua chake, kanat ma'muratan bisatri wajhiha, itakuwa ameamrishwa kuficha uso wake. Lazima ikiwa kaambiwa ashushe nguo kutoka kichwani mpaka kwenye kifua chake, bila shaka atakuwa vile vile ameamrishwa kustiri uso wake. Imma li'annahu min lazimi dhalik, imma itakuwa uso ni sehemu ya lazima katika hilo ifunikwe, kwa sababu kikitoka kichwani kichwa kitu hakifiki kifuani isipokuwa kimepita wapi? Usoni. Au bil qiyas, au kwa qiyas. Kwa nini? Fa innahu, sababu mambo yalivyo, idha wujiba satru an-nahri was-sadri, itakapowajibishwa kuhifadhi nahar. Nahar ni sehemu ya shingo, sehemu inayofuatia baada ya kifua, sehemu ya shingo imeamrishwa ifichwe. Wasadri, na kifua kimeamrishwa kifichwe. Wajib satri alwajhi, kufunika uso, mimbabi aula, Itakuwa ni hilo lina haki zaidi baina ya shingo na kifua. Chenye haki zaidi ya kufichwa na uso utakuwa ni uso kuliko shingo na kifua. Kwa nini? Li'annahu mawdi'ul jamali wal fitna, uso ndo sehemu ya uzuri na sehemu ya fitna. Kwa nini? Fa inna an-nasa alladhina yatlubuna jamala as-sura la yasaluna illa 'anil wajhi, wale watu ambao wanatafuta uzuri wa sura hawaulizi chochote isipokuwa wanaulizia uso. Nataka kuoa binti, toka muone binti, hakuna mtu anayemwambia binti huyo hebu na shingo yako. Cha kwanza anaona nini? Sura. Kuna binti kafunikwa uso. Si walioa wanajua, waliokwenda kuoa na waliolewa huko wanajua wenyewe. Mwanamume anapoingia chumbani siku ya ndoa kuna kumchukua harusi wake, sio kufunikwa ule uso. Yeye akifika yule mwanamume afungua mguu kwanza, anafungua nini kwanza? Sura hii ndio ile au chapigwa changa. Kwa cha kwanza anaangalia nini? Sura, sababu ndo sehemu ya uzuri wa mwanamke na ndo sehemu ya fitna. La yasaluna illa anil wajhi fa idha kana jamila, akiwa mwanamke sura yake nzuri, lam yanduru ila ma siwahu nadharan dha ahmiya, hatoangalia chengine kisichokuwa hicho chenye umuhimu. Cha kwanza anaangalia uso wake. Je, mzuri? Mzuri. Sifa ya kwanza ndiyo hiyo, mengine anafuatia tena. Ana rangi gani? Ana nywele vipi? Haya, volume yake ikoje? Height yake ikoje? Lakini jambo la kwanza tunaangalia sura. Wanaume wote wanaangalia hilo. Nanielewa? Walidhalika idha qalu, na kwa ajili hiyo wakisema fulana jamila, mwanamke fulani ni mzuri, pasifiwe tu kwamba umemwona binti wa fulani ni mzuri. Yakisemwa hayo tu, lam yafham, hafahamu mtu min hadha alkalam, au lam yufham, hapatafahamikwa min hadha alkalam illa jamal alwajhi, isipokuwa ni uzuri wa uso. Binti wa fulani mzuri, haulizi mtu mgongo wake, nyayo yake, kichwa chake. Hapana, mtu kafahamu wala haulizi, anajua ni sura tu. Na anapotaka kuthibitisha hilo, akaenda kuangalia, anaangalia sura, uso wake ndo anauangalia mwanzo kwamba kweli jamal ipo au yamesemwa tu maneno. Fatabayana, panabainika anna alwajha, kwamba uso huwa mawdi'u aljamal talaban wa khibra. Sema uso au wa khabara, uso ni sehemu ya uzuri kutafuta na kuhabarisha. Tukikhabarisha mwanamke mzuri huwa anakhabarisha uso, mengine atakhabarisha kwa lugha nyingine. Akaumbika kaumbika, wanafahamu wanaume panazungumzwa kitu gani. Lakini ukiambiwa mzuri, ufahamu wa kwanza kwamba huyo sura yake. Fa idha kana kadhalika, itakavyokuwa mambo ndivyo hivyo yalivyo. Fakaifa yufham, patafahami kwa vipi, anna hadhihi shari'ata alhakima, kwamba sheria hii yenye hikma nyingi, taamuru bisatri alsadri wan-nahri, iamrishe kufichwa kifua na shingo, thumma turakhis fi kashfi alwajhi, kisha iruhusu eti uso ukae wazi, ambao ndio mahallu alfitna na maudhi'u aljamal, kwamba uso ukae wazi hauna shida yoyote, lakini shingo ifichwe. Hapana, kile ambacho ndiyo nadhri ya kwanza na ndiyo kivutio cha kwanza, reception, au sio? Ni uso huu ndio una haki zaidi kufichwa kuliko chengine chochote katika viungo vya mwanamke. Ukiachia khafia, Wajhu wangapi huo? Wa pili. Alwajhu athalith, wajhu wa tatu. Inna Allah ta'ala naha an ibda'i zina mutlaqa, hakika Allah ta'ala amekataza kudhihirisha pambo moja kwa moja, kisha akavua illa ma dhahara minha, isipokuwa lile lililodhihiri au yaliyodhihiri katika hayo mapambo.
Kwenye aya imekuja hivyo, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wa hiya allati la budda an tadhhara, na pambo hilo ni lile ambalo halina budi kudhihiri, lazima lidhihiri pambo hilo, haliwezi kufichwa. Kuna pambo la mwanamke haliwezi kufichwa kwa namna yoyote, lazima litadhihiri tu. Kadhahiri thiyab, kama mavazi yake. Mwanamke mwenyewe mavazi yake pia ni mapambo yake, sawa? Kwa sababu mwanamke mwenyewe ye mwenyewe ni zaharatul bait, au sio? Ye mwenyewe mwanamke wote alivyo ni zaharatul bait, ni ua la nyumba. Umetoka umekerwa huko, ukifika ukimuona tu, hata kama kavaa maguo ya jikoni, ukimuona tu ahli yako, nafsi yako fanya nini? Inshirah, haraka ya kunjuka. Sasa nasema kuna pambo halina budi, lazima lidhihiri, kadhahiri thiyab, kama dhahiri ya nguo. Walidhalika qal, na kwa ajili hiyo Allah amesema illa ma dhahara minha, isipokuwa lililodhihiri kutoka kwake yeye huyo mwanamke, au kutoka kwenye pambo lake. Lam yakul, Allah hakusema illa ma adhharna minha, isipokuwa walio yadhihirisha. Neno dhahara na adhhara katika lugha ya Kiarabu ni maneno mawili tofauti. Dhahara manake imedhihiri, adhhara amedhihirisha. Dhahara amedhihiri, imedhihiri, dhahara yenyewe kwa nafsi yake. Adhhara kuna mkono wa mtu amedhihirisha. Tunafahamiana? Allah kasema kwenye Qur'ani, illa ma dhahara minha, isipokuwa lile ambalo limedhihiri kutoka kwake. Lam yakul illa ma adhharna minha, Allah hakusema kile ambacho amekidhihirisha mwanamke. Kwani uso haufichiki? Si unafichika mpaka kuufichua, manake adhhara, adhharat, ameudhihirisha mwenyewe. Lakini baibui lake akilivaa, akavaa na shungi lake, akavaa na niqabu yake, hawezi kuficha baibui, ndio kashalivaa, lipo dhahir. Hili litaonekana limedhihiri wenyewe. Hili hakuna ubaya mwanamke huyo kulidhihirisha. Ikiwa kwa haja atatoka nje likaonekana, hakuna ubaya. Lakini ambacho kina namna ya kufichwa kifichwe. Uso una namna hauna? Bila shaka unayo namna, sababu wapo ambao wanafunika. Thumma naha marratan ukhra, kisha Allah amekataza kwa mara nyingine katika aya hiyo hiyo moja, an ibda'i zina, kudhihirisha zina. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Zina na hii zina, maneno sawa sawa kwenye utamshi wake. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Zina zina, je, ni sawa zote mbili? Tuangalie. Thumma naha marratan ukhra, kisha Allah amekataza kwa mara nyingine katika aya hiyo hiyo, an ibda'i zina, kutokana na kudhihirisha pambo, illa liman istathnahum, isipokuwa wale aliyowavua Allah kwamba hao wanaweza wakaona hiyo zina ya pili, pambo la pili. Fadalla, pakajulisha hadha hili, ala anna zinata thaniyata ghairu zinati alula, kwamba lile pambo la mwanzo sio pambo la pili. Pambo la mwanzo limedhihiri, wataona watu wote, watu wote waone hilo, illa ma dhahara minha, wataona watu wote pambo hilo. Pambo la pili illa wakatajwa watu maalum watakaoona. Sasa ikiwa la kwanza na la pili sawa sawa, kuna haja gani ya kurejea? Kwa akili tu kwamba ikiwa pambo la kwanza na la pili ndo hilo hilo moja, kwamba uso nakusudiwa uso, tofauti ya kwanza na ya pili iko wapi? Mbona kule mwanzo hawakutaja watu maalum, ya pili wakataja watu maalum, kuonesha kwamba
Pambo la kwanza ataona mtu yoyote, wataingia na hawa waliotaja pia wataona. Pambo la pili, hawa walioruhusiwa huko mwanzo hawataingia isipokuwa kijikikundi hichi hapa kitakachotajwa. Hawa wanaruhusiwa kuona hili pambo la pili ambalo si la kwanza.
Qala rahimahullahu ta'ala, fazinatu alula, pambo lilotajwa mwanzo katika aya, wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha, hiya zinatu dhahira, ni pambo la dhahiri, allati tadhharu likulli ahadin, ambalo hudhihiri kwa kila mmoja, kila mtu ataliona, akiwa huyo ni maharimu, akiwa ni ajanib, ataona pambo hilo. Wala yumkin ikhfauha, wala haiwezekani kulificha pambo hilo, hakuna namna, hakuna namna kuficha dhahiru thiyab. Kama mwanamke kavaa nguo kisha asionekane, haiwezekani, ataonekana tu njiani nguo zake, wa ila asitoke nje. Wazinatu thaniya, na pambo la pili, hiya zinatul batina, ni pambo la ndani. Kwa maana sasa kiwiliwili chake tunakizungumzia. Pambo la nje itakuwa ni mavazi yake ya juu, nguo zake, viatu vyake vitaonekana. Lakini pambo la pili ni pambo la ndani, kwa maana kiwiliwili chake. Allati yatazayyanu biha walau kanat allati yatazayyanu biha, ambayo wanajipamba hao wanawake. Walau kanat hadhihi zina, lau kama pambo hili jaiza lingekuwa linajuzu likulli ahadin, kwamba yoyote afaa kuliona tu ili la ndani. Lam yakun litamimi fil ula, ingelikuwa hakuna haja ya kuzungumzia kwa kuenea kwamba kila mmoja aone kwa lile la mwanzo, walistithna, na ingelikuwa hakuna haja kuwavua fi thania, katika pambo la pili. Faidatun ma'luma, kikuwa hakuna faida yoyote, kikuwa haina faida kutaja la mwanzo alafu la pili likataja wakavuliwa watu maalum kwamba hawa ndo waone, kikuwa haina haja hiyo.
Kwa ukiangalia nukta hii utaona kwamba pambo la pili ni pambo maalum, wakakusudiwa watu maalum waone. Miongoni mwa sehemu hizo ni uso wake, atauona baba yake, mumewe, baba yake, baba wa mumewe, watoto wake, watoto wa mumewe, watoto wa kaka yake, watoto wa dada yake, wanawake wenziwe, wale anaowamiliki, ulul irbati min ghairu min ar-rijal, kadhalika na at-tiflu. Hawa wanaruhusiwa kuona uso wake wauone, lakini walioruhusiwa mwanzo hawakuruhusiwa pambo la pili. Bila shaka atakuwa ni tofauti na pambo haya. Wajhu wa nne, anna Allah ta'ala yurakhisu biibda'i zina, Allah ta'ala ametoa ruhusa kudhihirisha pambo albatina la ndani, a'dha'u alwudu, viungo vya udhu, litabi'ina ghairi ulil irbati min arrijal,
wale wanaume ambao hawana matamanio, wale wanaume ambao hawana matamanio. Kuna maelezo ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam an-Nawawi alipozungumzia hii ulul irbati min ar-rijal akasema, wal mukhtar fi tafsiri ghairi ulil irbati min ar-rijal annahu al-mughaffil, huyu ni yule aliyeghafilika fi aqlihi, kwenye akili yake, alladhi la yaktarithu linnisa, ambaye hana ihtimam kwa wanawake, wala yashtahina, wala hana matamanio. Kadha qala Ibn Abbas wa ghairu, hivyo ndivyo alivyosema Ibn Abbas na wenziwe. Ibn Qudama akasema hawa ni wale ambao dhahabat shahwatu, zimekwenda shahawa zao, matamanio yao, minar rijal, katika wanaume, likibar, watu wazima, ni jizee la miaka 100, mtu mzima tayari. Huyu yeye hana matamanio tena, hapo walipo kaka kitako, haja zote zafanya hapo hapo. Tunakusudiwa hapa wagonjwa ambao hawatarajii kupoa maradhi hayo,
Hawezi chochote. Na maneno mengine yalizungumza wanawachuoni katika hili. Alhasil, wapoliosema ni ahmaq, mtu ambaye mwenda wazimu, al-ablah, al-ablah, hana akili. Ameruhusu Allah, lakini pamoja na kwamba hana akili, mwenda wazimu, sio maharimu yake. Ni nani huyu? Al-ajnabi, si ndio? Allah ameruhusu huyu al-ajnabi. Ghair ulil irbati min ar-rijal wa humul khadamu, nao ni wale watumishi alladhina la shahwata lahum, ambao hawana matamanio. Walitifli saghir, na katoto kadogo, mtoto mdogo ambaye pia si maharimu yake, si mtoto wake, si watoto waliotajwa kule, ni mtoto wa mtu wa mbali kabisa, ambaye akiwa mkubwa mtoto huyu yafaa kumuoa. Na nielewa, Allah ameruhusu. Alladhi lam yablughu shahwa, ambaye hakufikia mambo ya shahwa, ama miaka miwili, mitatu, minne, mitano, bado mdogo, haelewi chochote mambo hayo. Walam yattali' ala awrati nisa, wala hajawahi kuona tupu za wanawake. Wameruhusiwa watu hawa wawili ambao hawa si maharimu yake. Fadalla hadha, limejulisha hili ala amrain, mambo mawili. Ahaduhuma, la kwanza, anna ibdaa az-zinati al-batina, kwamba kudhihirisha pambo la ndani, la yahillu li ahadin min al-ajanib, si halali kwa yoyote wa kando, illa lihadhaini sinfain, isipokuwa hawa wawili tu peke yao ndio waliotajwa. Kwa maana Allah amewahusisha watu maalum ndio wanaweza kuona uso wa mwanamke ambaye si maharimu yao, katoto kadogo na mwenda wazimu. Kwa kauli ya haraka haraka, hawa ndio wanaweza kumuona mwanamke uso wake. Asiyekuwa na sifa hizi mbili, huyu asione uso wa mwanamke. Athani, wajhu wa pili katika maelezo haya, anna illata alhukmi wa madarahu ala khawfi alfitna, sababu ya hikma na mapito yake ya hukumu hii ni hofu ya fitna bilmar'a, ya mwanamke, wataalluq biha, na kufungamana naye biha. Wala raiba, wala hakuna shaka, anna alwajha majma' alhusn, uso ni sehemu iliyokusanyika uzuri wa mwanamke, wa mawdhi' alfitna, na ndo sehemu ya fitna. Fayakunu satruhu wajiban, kufichwa kwake itakuwa ni wajib, lialla yaftatina bihi ulul irbati min arrijal, ili wasifitinike wale wenye matamanio. Wasio na matamanio yameruhusiwa, wenye matamanio wamezuiliwa, kwa sababu wakiona uso ndio tuliyosema yale an-nadhru ila alwusul ila al-ittisal ila az-zina wal-iyadhu billah. Na mume anayekuwa amekamilika akiona lazima nafsi yake itafanya nini? Itatikisika. Kwa hiyo afunike uso wake mwanamke ili amsaidie huyu mwanamume ulul irbati minar rijal, mwenye matamanio yake, amsaidie, asimtie katika fitna. Wajihi wa nne huyu. Wajihi wa tano katika aya hii, qauluhu ta'ala wala yadribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, wala wasipige miguu yao chini wanawake wakati wa kutembea, pakajulikanwa kile kilichofichwa na wao katika pambo lao. Yani la tadribu almar'atu birijliha, asipige chini mwanamke mguu wake, fayulama ma tukhfihi, ikajulikanwa kile alichokificha, minal khalakhil, katika vikuku. Unavaa vikuku wanawake miguuni mwao, wanahwiha, na mfano wake, mimma tatahalla bihi lirrijal, ambayo hujipamba kwa ajili ya mwanamume mumewe, anampambia mumewe vipambo vyake. Akitembea huyu kama kavaa, atembee vyema, ili kisije kikasirikana hichi, akasikia mwanamume ulul irba akafitinika. Atembee vyema mwanamke. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah, fa idha kanat almar'atu manhiyatan 'an ad-darb bil arjul, ikiwa mwanamke amekatazwa kupiga miguu yake chini, khaufan min iftitani ar-rajul, Hali ya kuhofia kumfitini mwanamme, bima yasma'u, kwa kile atakachosikia, min sauti khalkhaliha, sauti ya kikuku alichokivaa, wa nahwiha, na mfano wake. Fakaifa bikashfi alwajhi, vipi uso? Iwe kikuku hairuhusiwi mtu kukisikia. Yaani mwanamme akisikia, wale wanaume walioshiba, akisikia tu kwamba huyu kavaa kikuku, basi damu yazunguka na kuchemka. Sikwambii kaona uso, kasikia tu, hajaona uso, kasikia. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, kiakili tu, hebu angalia kiakili tu, fa ayyuma a'zam fitna, kati ya haya lipi fitna kubwa? An yasma'a ar-rajulu khalkhala, kusikia mwanamme kikuku kinacholia mguuni kwa mwanamke, biqadami imraati, kwenye mguu wa mwanamke, la yadri, mwanamme huyu aliyesikia hajui, ma hiya, ni nani huyo mwanamke, wa ma jamaluha, na ni upi uzuri wake huyo mwanamke, wala la yadri, hajui, ashabatun hiya am ajuz, aliyovaa ni kijana au ni kizee, hajui, kasikia kikuku tu basi. Kapita mwanamke anasikia kikuku kinalia, mwanamme anapata fitina huku. Aliyevaa pengine ya miaka 80 wakavaa hicho kikuku, kasikia tu kaingia fitina, hajui kavaa kijana au kavaa kizee. Bali si hilo tu, wala yadri ashauha hiya am hasna. Je, shauha ni mwanamke imraatun qabihatul mandhar, mwenye mandhari mabaya katika sura yake. Allah amemtia fitina hiyo, Allah amemuumba hivyo kama mtihani kwake mwanamke huyo, hana sura ya kuvutia. Na kuna mwanamke hasna muraia, anavutia. Katika wanawake wanaume 100 atakayemtia kasoro ni mmoja, tena anaingiza na kutoa. Kilobakia wote wanamsifia mwanamke huyo. Na kuna mwanamke wanaume 100 anamsifia mmoja, si ndio? Itokezea hivyo. Sasa hajui kama huyo aliyovaa hicho kikuku yupoje sura yake, hajamuona umbile lake, kasikia tu anaingia fitna. Allah akasema musipige wanawake vikuku vyenu, mtawatia fitna wanaume pamoja na kuwa hajaona. Ayyuhuma a'zam, ipi fitna kubwa? Ayyuhuma a'zamu fitna, hadha hiya kikuku, au an yandhura ila wajhi safirin jamilin mumtali'in shababan wa nadaratan wa husna wa jamala wa tajmila, au an yandhura ila wajhi, fitna kubwa ni kusikia kikuku au kuangalia mwanamme, kuangalia uso safiri uliokuwa wazi wa mwanamke, tena jamil ulio mzuri, mumtaliin uliojaa shababan, ujana, bado ngozi ipo sawa, haijakunjana kunjana, nadhara inang'ara sura yake mwanamke huyo, wa husna, ana uzuri, wa jamala wa tajmila, tena inawezekana amejipamba kabisa. Anapita huyo, kuna huyu anasikia kikuku na kuna huku anapita na sura hiyo, atasikiliza kikuku, ataangalia sura, na akiambiwa chague, atachagua wapi? Kwenye ng'ombe, kwenye alosikia mlio wa ng'ombe tu aliona. Huku kuna kasikia tu, hajui yukoje. Unataka kuoa, subiri atembee, usikie kikuku, usikie vikuku hivyo. Huyo ndo uzuri wake, ndo uzuri wake. Wamtaka umtaki? Nasema vipi? Huwezi kuniuzia ng'ombe mimi kwa mlio. Sikia mlio huyo. Oh, huyo jikubwa hilo, hata ndama pia kelele kubwa. Au sio? Au huyu ambaye unamuona huyu hapa, utachagua wapi sasa? Utaenda huku, utaenda huku. Kwenye sura unaiona hii hapa tayari. Nauliza unaenda wapi? Nyewe wanaume nakuza mnakwenda wapi? Kwenye sura. Sasa huyu kakaa wazi. Fitina ipi kubwa shekhe anauliza? Bima yajlibu alfitna, ambayo yanaitia kwenye fitna, wayad'u ila an-nadhri ilaiha, na ule uzuri walionao unaitia mwanamme kumuangalia ilaiha. Inna kulla insanin lahu irba, tusidanganyane, kila mtu ana matamanio, labda wale waliopata ugonjwa wa maradhi. Usifikiri kwamba msikitini kuja wale watu wa nje wakasema kwamba dawa mambo yetu, usifikiri kwamba watu hawana matamanio.
Watu wanavurugu tu basi na maisha basi. Yaani mtu kashavurugwa na maisha basi, ndo anataka madawa ajibusti. Lakini matamanio anayo. Inna kulla insanin lahu irbatun fi nisa. Sheikh anasema hivi, kila mwanadamu ana matamanio kwa mwanamke. Na watu kaambao tu wangapi? Wanne. Kisha muona wa kwanza umemuoa, umeona wa pili oa, umeona wa tatu oa, umeoa na wanne oa. Hujatosheka, subiri jihadi upate au mamalakat aimanukum. Kwa sababu mwanamume na matamanio, imeumbwa hivyo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, ndivyo walivyoumbwa wanaume, kila mmoja na matamanio. Liyu'lam, pajulikana, ayul fitnatayn a'zam, ipi katika fitna hizi mbili ni kubwa zaidi, wa ahqqu bisatri, na ina haki zaidi ya kufichwa, wal ikhfa, ipi? Kufichwa vikuku au kufichwa uso? Kikuku chenyewe hatujui mguu gani umevaa, hatujui, lakini uso tunauona huu hapa. Utajua wewe fitina ipi mkubwa. Hii ni aya ya kwanza katika suratu An-Nur, yaonyesha kwamba wajibu mwanamke kufunika uso wake na kuvaa hijabu. Adalilu thani qauluhu ta'ala, dalili ya pili kauli yake ta'ala alipotuambia wal qawaidu minan nisa'i. Al qawaidu, qawaid sio qaida msingi. Qawaid jamu ya qaida sawa, lakini nakusudiwa ni yule ambaye kakaa, ndo asili ya neno. Usiandike kwanza, ndo asili ya neno alqawaid au mutaqaid, aliyestaafu. Mtu aliyestaafu kakaa kitako nyumbani, haendi kokote, mutaqaid. Sasa kuna wanawake ni mutaqaida, wameshastaafu tayari, hawazai wala hawatarajii kuolewa, kashakata siku zake na umri ushakwenda, kashastaafu. Walqawaidu minan nisa, na wale watu wazima, kwa tafsiri hivyo alawajis, wana wale watu wazima katika wanawake. Walqawaidu minan nisa, na wale watu wazima katika wanawake, allati, ambao la yarjuna nikaha, hawataraji tena kuolewa. La yarjuna nikaha, hawataraji tena kuolewa. Falaisa alayhinna junahun, hakuna juu yao dhambi, hakuna juu yao makosa, hakuna juu yao kuadhibiwa, hawatotiwa makosani. An yad'na thiyabahunna, kupunguza nguo zao. Hawa hakuna ubaya kwa wao kupunguza nguo zao, ghaira mutabarrijatin bizina, lakini pasina kudhihirisha kwa kujipamba mapambo. Wasijipambe tabarruj, wakajidhihirisha mapambo yao, wasifanye hivyo, lakini wapunguze nguo zao. Wa yasta'fifna khairul lahunna, na kujihifadhi na kujichunga ni bora zaidi kwa wao. Wallahu sami'un alim, na Allah ni msikivu na Allah ni mjuzi. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akituambia juu ya wanawake hawa. Anasema Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala juu ya wanawake hawa wanaokusudiwa hapa, la yatma'na fi nikah, ambao hawana tamaa tena kuolewa, wala yatma'u fihinna, wala hakuna anayewatamania hao. Wadhālika likauniha ajuza, kwa kuwa kashakuwa kizee, la tashtahi, kizee tayari, damimatal khilqa, tayari uso shakunjana, hana tena mvuto kwa mwanamme, wala yeye hatarajii tena katika jambo la kuolewa. La yatma'na fi zawaj likibarihinna, kwa ule utu uzima wao waliokuwa wanao. Hawa wameruhusiwa kupunguza baadhi ya nguo zao, lakini wasije wakajipamba kisha wakajidhihirisha mapambo yao. Wajhu dalalati min hadhihi al-ayati al-karima anna Allah ta'ala, namna ya kutoa dalili ya kufunika uso katika aya hii karima kwamba Allah ta'ala nafa al-junaha wa huwa al-ithmu, amekataa Allah Junah nayo ni ubaya, anil qawaidi wa hunna alawajiz, kutoka kwa wale watu wazima, allati la yarjuna nikaha, wale ambao hawatarajii ndoa, liadami raghbati rijali bihinna likibari sinnihinna, kwa kule kutokupendwa na wanaume kwa sababu ya utu uzima wao. Tutapata kioja, itakuwa ni kioja kijana miaka 20 30 kena kamposa bibi wa miaka 90. Yani mtu anamuoa bibi wa miaka 90, hichi ni kioja, na lazima mitandao itaelezea. Kama kijana kaoa bibi wa miaka 90 anakwenda kufanya nini? Kama ni shamba halina rutuba tena, unakupandisha mbegu gani pale yote? Nafallahu aljunah, amekanusha na kukataa Allah ubaya kwa hao, an hadhihi alajaizi, kwa hao watu wazima, fi wad'i thiyabihinna, kunako jambo la kupunguza nguo zao, bisharti alla yakuna algharad min dhalika at-tabarruj bizina, sharti isiwe kupunguza kwao lengo ni tabarruj, kujidhihirisha kwa mapambo. Wa min alma'lumi bilbidaha, na katika lijulikanalo kwa haraka haraka, ukiambiwa tu kwamba hawa wameruhusiwa kupunguza nguo haraka haraka, bilbidaha mfajaa sari'ul fahmi annahu laysa almurad biwad'i thiyab an yabqina ariyat, kwamba wameruhusiwa hawa kupunguza nguo watembee uchi. Hamna anayefahamu hivyo au anafahamu hivyo mtu yupo kwa mwanambao apunguze nguo kwamba watembee na vibukta, yani mabibi watu wazima watembee na vibukta njiani. Anafahamu nani ufahamu huo? Hakuna anayefahamu ufahamu huo. Lakini ufahamu wa haraka haraka, kuna kitu kitapunguzwa, itakujia tu akilini mwako kwamba katika nguo za wanawake kuna nguo anatakiwa aipunguze huyu, ameruhusiwa, lakini si kutembea uchi. Wa innamal muradu wad'u ath-thiyab allati takunu fawqa ad-dar'i au ad-dir'i wa nahwi, muradi ni kupunguza nguo ambayo inakuwa juu ya nguo la ndani. Kuna dir'i, nguo ya ndani ya kawaida, maana kama ni baibui, kama ni madera, kama ni nini, na nguo zao wanawake. Sasa ile nguo ya juu yake ya ziada ile ndio inakusudiwa hapa, mimma la yasturu ma yadhharu ghaliban kalwajhi walkaffain, ile ambayo haisitiri dhahiri mara nyingi kama uso, viganja viwili. Fathiyabu almadhkura almurakhas lihadhihi alajaiz fi wad'iha, nguo ambayo imeruhusiwa hapa ndiyo hiyo, hiya thiyab as-sabiqa allati tasturu jami'a albadan wa takhsis alhukm. Ameruhusiwa kuvaa hiyo tu ambayo inastiri mwili wake wote, lakini imepunguza baadhi ya viungo vinaonekana. Bihaulai alajaiz, kwa hawa, wa takhsisu alhukmi, na kuhusishwa hukmu, bihaulai alajaiz, kwa vizee hivi. Nikizungumzia vizee inafahamika, kuna mtu anaitwa mtoto mdogo, kama ni walad, kama ni ghulam, kama ni sabi, kama ni kadha, na kuna kijana, kuna fata, kuna nani, na kuna makamu, si ndio, kahul kadha wa kadha, na kuna kizee. Miaka 50 60 kizee tayari bado hata serikali inakutaka bado, mpaka tupindukie 60 na serikali haikutaki tena, au sio? Lakini je, miaka 60 kizee au ni mtu mzima? Mzee wetu hapo mtu mzima au kizee? Huyo mtu mzima, sio kizee. Kwa maana kwamba ukimuudhi atakufukuza na kukukamata. Bado sio mtu, si kizee, mtu mzima. Kuna kizee sasa miaka 80. Wasikie vizuri wanawake, kama wapo humo wanisikie vizuri, wa miaka 80 nawazungumzia hapa. Sizungumzii miaka 50, miaka 55. Huyo yeye hapa asikie vizuri maelezo. Aliyeruhusiwa hapa miaka 80 huko. Kwa miaka 60 haolewi? Haolewa. Akalea watoto wa mume, ana uwezo bado wa kuwaosha. Jazakumullahu khair. Kuhusishwa hukumu hii ya kupunguza nguo kwa hawa wa vizee, Dalilun, ni dalili ala anna ash-shawab, juu ya kwamba vijana allati yarjuna nikah, ambao wanataraji ndoa. Kutaraji ndoa haina maana tu kwamba umeolewa utaraji kuolewa tena. Wewe umeolewa na mumeo, lakini kwa ujana wako ikiwa mumeo atakuacha au atakufa, hautadoda kwenu, kwa maana bado wewe una nafasi ya kuolewa tena. Na nifahamu hayo. Hataraji ndoa, ana mumewe. Naam, mumewe akifa bado ana nafasi ya kuolewa tena. Ndio nawazungumzia hapa, ni vijana hawa bado. Yarjuna nikah yukhalifnahunna fil hukmi, wanawakhalif hawa katika hukumu. Yani hawa vijana watakhalifu hukumu hii. Hukumu ya kupunguza nguo ni ya vizee, sio vijana. Fil hukm walau kana alhukmu shamila, lau kama ingelikuwa hukumu imewakusanya lijamii fi jawazi, kwenye kuwakusanya wote kwenye kujuzisha wad'i thiyabi wa lubsi dir'i, na kuvaa dira tu wa nahwi, lam yakun litakhsisi alqawaid faida, isingelikuwa kuna faida kuwahusisha wazee. Allah singesema tu walqawaid, angesema wanisau, wanawake, kikazungumza wazee. ومن قوله تعالى غير متبرجات بزينة دليل آخر على وجوب الحجاب، دليل ya pili juu ya wajibu wa kuvaa hijabu ala shabba, juu ya vijana au kijana allati tarju nikah, ambaye analo tarajio la ndoa. Lianna alghaliba alaiha, kwa sababu mara nyingi kwa huyo idha kashafat wajhaha, anapodhihirisha uso wake, annaha turidu tabarruja bizina, lengo lake ni kudhihirisha mapambo yake, kwamba mimi nionekana nitakiwe, wa idhara jamaliha, na kudhihirisha uzuri wake, wa tatallua الرجال, na nakusudia yeye, au tatallu'i الرجال, na kuonekana na wanaume, laha wa madhihim iyaha, na wanaume kumsifia. Kitu kimepita hicho, pisi imepita hiyo, asifiwe ndio lengo lake, na wanaume watamsifia. Wa nahwi dhalik. Wa min siwa hadhihi, na malengo yasiyokuwa hayo nadira, yanakuwa ni nadira. Mwanamke kufunua uso wake kwa si lengo hilo ni nadira. Wa nadir la hukma la, na jambo la nadir halina hukumu katika sheria. Kunaktafi huna wallahu a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.